الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durusi Almuhimmati Li'ammati Al-Umma, sharhi ya Durusi Almuhimma Li'ammati Al-Umma, ambacho kitabu hicho bado tupo katika darsa za mwanzo mwanzo, na katika darsa iliyomalizika tumefika katika sehemu inayosema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, kama ambavyo ilivyokuja katika sura Al-An'am aya nambari 162 mpaka 163. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaondokea katika maneno ambayo anasema qala rahimahullahu taala wa amma tauhid al-asma'i was-sifat. Qala, amesema al-allama Ibn Baz alayhi rahmatun min Allah, wa amma tauhid al-asma'i was-sifat, na ama kuhusiana na tauhidi ya majina ya Allah na sifa za Allah, fahuwa al-imanu bikulli ma warada fi al-Qur'an al-Karim, nayo ni kuamini kila kile ambacho kilichokuja katika Qur'an al-Karim au al-ahadithi sahihati, au kilichokuja katika hadithi iliyo sahihi. Kuamini kila ambacho kilichokuja katika Qur'an al-Karim na katika hadithi iliyo sahihi, au kwa maana nyingine kuamini yale yote ambayo yalikuwa yamekuja katika Qur'an al-Karim na katika hadithi au katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, min asma'illahi wa sifatihi, katika majina ya Allah na sifa zake, wa ithbatuha lillahi, na kumthibitishia majina hayo na sifa hizo, kumthibitishia yeye Allah jalla jalaluhu wahdahu, peke yake, ala wajhi allaiq bihi, katika njia ambayo allaiq bihi, ambayo inahusiana na yeye na inafungamana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-allama Abdul Razzaq alayhi hifdhun min Allah, maana yake anasema an wahida Allah biasma'ihi wa sifatihi, maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi wa sifatihi, kwa majina yake Allah na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. An nuthbita lahu tabaraka wa ta'ala al-asmaa al-husna, ni kumthibitishia yeye Allah subhanahu wa ta'ala majina yaliyokuwa mazuri. Majina hayo tunamthibitishia kwa mujibu wa vile ambavyo alivyokuwa amejithibitishia mwenyewe. Wasifati al-ulya, na vile vile sifa zilizokuwa tukufu tena za juu, allati, majina ambayo na sifa ambazo Athbataha li nafsihi fi kitabihi, amejithibitishia yeye mwenyewe Allah jalla jalaluhu fi kitabihi, katika kitabu chake. Au athbataha lahu rasuluhu alayhi salatu wassalam, au amethibitisha sifa hizo na majina hayo kumthibitishia Allah mtume wake alayhi salatu wassalam, fi sunnatihi, katika mwenendo wake mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika sunna zake kwa ujumla, ala wajhi laiqi bijalali llahi azza wa jalla, juu ya njia ambayo inafungamana na utukufu wake Allah jalla jalalu. Lianna idafata hadhihi alasma'i, kwa sababu jambo la kuegemezwa majina haya, wasifati ila Allah, na kuegemezwa sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taktadhi ikhtisasahu biha, zinahukumia kuhusika kwake Allah kuwa maalumu, zinamhusu yeye Allah sifa hizo na majina hayo, ala haddi qawlihi tabaraka wa taala, juu ya maana ya kauli yake Allah tabaraka wa taala. Haddu ina maana ya taarif, juu ya maana ya kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema laisa kamithlihi shay'un, hapakuwa, laisa hapakuwa, kamithlihi kama mfano wake Allah, shay'un chochote kile. Ndio Kiswahili fasaha tunasema Allah hakufanana na chochote kile. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye Allah anasikia na anaona, kama ambavyo ilivyokuja katika sura Shura aya nambari 11. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema hal ta'lamu lahu samia, je, unajua kwa ajili yake Allah somo yake? Maanake je, unamjua somo yake Allah ambaye alifanana yeye katika sifa zake na majina yake? Waswahili wanasema kwamba somo inakuwa ni jina ambalo lilokuwa limefanana mwanamke kwa mwanamke na wajina mwanamme kwa mwanamme. Hii ni maana yao ambayo haikubaliki kabisa. Hii ni maana yao ambayo wametunga tu, lakini sio katika lugha ambayo ilikuwa fasaha. Somo manake yule ambaye ulikuwa umefanana naye au akaitwa jina lako, sawa ikiwa mwanamme, sawa ikiwa nani, ikiwa mwanamke. Sasa na hiyo wajina tena kama imekuja imefuata tu hiyo, inaingia katika ujumla huo. Somo imekusanya maana pana, somo imekusanya maana pana kabisa. Ndio Allah anasema, je, unamjua somo yake Allah ambaye labda aliyokuwa amefanana na Allah? Hakuna hicho kitu, kama ilivyokuja katika sura Maryam aya nambari 65. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala Allah hakufanana na yote yule, kama ambavyo kuja katika sura Al-Ikhlas aya nambari 4. Wa qawluhu, na kauli yake, fala tadribu lillahi lamthal, msimpigie Allah mifano. Allah apigiwe mifano. Walillahi almathalul a'la, Allah yeye ana mifano ya juu kabisa, hahitaji kupigiwa mifano na viumbe wake, kama ambavyo ilikuja katika sura An-Nahl aya nambari 74. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, fala taj'alu lillahi andadan, na wala msimfanyie Allah washirika, kwa maana msimshirikishe Allah na vitu vingine, kama ilivyokuja katika sura Al-Baqara aya nambari 22. Fallahu subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala lahu al-asmaul husna wasifatul ula, Allah ana majina yaliyokuwa mazuri na ana sifa zilizokuwa tukufu. Fatuthbatu, basi uthibitishwa majina hayo na sifa hizo, kama jaat, kama ambavyo zilivyokuwa zimekuja. Sio kwamba mtu aje na sifa kwa mujibu wa vile ambavyo yeye anavyoona na vile ambavyo akili yake inavyomhukumia na vile ambavyo labda amwakuta watu wanasifu kusifu miungu yao, kwa hiyo na yeye akaona wacha ampe masifa Allah haya na yale, wakati akiangaliwa hayo masifa hajathibitisha yeye mwenyewe Allah kwamba sifa hizo yuko nazo au majina hayo kwamba yeye yuko nayo, wala hajathibitishiwa na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Basi sifa hizo zinatekana kwamba zipigwe na ukuta, sifa ambazo atakazokuja nazo mtu. Bali Allah anaitwa na anasifiwa kwa vile ambavyo alivyojiita na vile ambavyo alivyojisifu yeye mwenyewe, au anaitwa na kusifiwa kwa vile ambavyo alivyoitwa na mtume wake na alivyosifiwa na nani? Na mtume wake. Lakini haitopatikana Sifa ambayo ilikuwa imetoka kinyume na hayo, akisha kwamba ikakubalika kwamba Allah asifiwe kwa sifa hiyo, au jina ambalo kwa kinyume na Qur'ani na Sunna, yeye mwenyewe Allah hajajisifu wala hajajiita wala hajaitwa na mtume wake, kisha kwamba mtu akaja na jina hilo kisha ndo akawa anamuita Allah, itakuwa jambo hilo halikubaliki. Na mwingine anaweza akasema kwamba maana yake wafalme wanasifiwa kwa sifa kama hizi tukufu na wanaitwa kwa majina haya matukufu. Allah yeye ndio mfalme wa falme, yeye anastahiki zaidi. La, yani hao Allah hafanani na viumbe vyake. Yani wewe unaweza ukaona kama Allah anampa sifa nzuri, kumbe unampa sifa zilizokuwa sio za kwake, wala sifa ambazo zilikuwa hazina ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali zina mapungufu makubwa sana, lakini viumbe wengi hawajui. Yani yeye labda ameitwa mfalme shujaa wa mashujaa, kwa hiyo anaona na Allah mwite, ewe shujaa wa mashujaa nijalie kadha, ewe Mwenyezi Mungu shujaa wa mashujaa, hakuna shujaa zaidi yako, nijalie kadha. Sasa wewe sifa hii umetoa wapi? Sifa hii umetoa wapi? Walillahi alasmaul husna fad'u biha. Sifa hii na majina haya umeyatoa wapi? Je, Allah amejiita yeye? Kwani Allah alikuwa anashindwa kujiita yeye shujaa wa mashujaa? Allah alikuwa ashindwa kujiita yeye shujaa wa mashujaa? Je, Allah yeye alikuwa anashindwa kujiita gogo wa magogo? Allah alikuwa ashindwa kujiita yeye gogo wa magogo? Sasa wewe ukisema wewe ndio gogo wa magogo, hakuna gogo juu yako. Sasa sifa hii umetoa wapi? Baadhi ya wakati watu wanakuwa wakubaliwi dua zao wala hawajibiwi dua zao, ni kwa sababu wamekosa utaratibu wa kumwita Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikapelekea kwamba wao zile dua zao zisiwe ni zenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamechukua sifa ambazo wanasifiana viumbe, wamechukua sifa wanasifiana watu, ndio wakampachika nani? Wakampachika Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo mtu anatakana achukue tahadhari na amwite Allah kwa majina yake, sio kwamba limepachikwa jina katika lugha ya Kiswahili likazoeleka jina hilo na watu wakaona kwamba likitajwa jina hilo hakuna mwingine anakusudiwa isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wakaona walitumie jina hilo kumwitia nani? Kumwitia Allah subhanahu wa ta'ala. La, Allah na majina yake ambayo yeye ameyathibitisha majina hayo ndio aitwe kwa majina hayo. Allah na sifa zake ambazo yeye amethibitisha sifa hizo ambazo yeye ndo anataka aitwe. Watu hawatoweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo kumjua isipokuwa warudi katika maneno yake Allah alivyojieleza yeye na alivyoelezwa na mtume wake alayhi salatu wassalam. Lakini kwa mujarradi tu wa kiumbe yeye mwenyewe hawezi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala mpaka arudi katika yale maelezo ambayo Allah alikuwa ameyatoa, maneno yake Allah alikuwa ameyazungumza kuhusiana na yeye Allah, na maneno ambayo alikuwa ameyazungumza mtume kuhusiana na Allah, ndio hapo watu watamjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya watu wao wamesoma falsafa, wamesoma elimu zile za Kiyunani, wakaona kwamba sasa wana PhD, wana madoktora, wana kadha wana kadha katika elimu za kidunia. Kwa hiyo wao sasa wakataka kuingia mlango huo wa kumwelezea Allah. Akiulizwa Allah ni nani? Allah maana yake ilikuwa ni kijiti tu, dunia yote ilikuwa ipo. Kilikuwa kijiti kimepeperushwa na upepo, sasa kikawa hicho kijiti kidogo kidogo, kikawa kidogo kidogo mpaka akawa Mungu huyo. Tumefahamu yuko wapi? Alipo sasa sijui kimepotelea wapi, lakini yupo. Sasa huu ni uzushi na huu ni uhuni na huu ni ushenzi, ni jambo ambalo lilikuwa halistahiki kabisa Muislamu ambaye mwenye kusalimika itikadi yake ilikuwa sahihi akamweleza Allah katika hali kama hiyo, na huu ni ujahili ambao watu walikuwa wako nao. Naam, wayumanu biha, na vile vile huaminiwa kwa sifa hizo na kwa majina hayo, kama waradat, kama ambavyo walivyokuwa wamekuja fi kitabi rabbina, katika kitabu cha Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati nabiyina, na sunna za mtume wetu alayhi salatu wassalam. Wala natajawazu fi dhalika alqur'ana walhaditha, wala sisi hatukiuki katika hayo kuikiuka Qur'ani na sunna za mtume sallam. Hatukiuki tukaleta ya kwetu, bali sisi tunaiangalia Qur'ani. Naqifu haithu waqafa alquran wa naqifu haithu waqafat sunnatu rasulillah. Sisi tunasimama pale ambapo iliposimama Qur'ani na sunna, ndipo ambapo sisi tunapofanya nini? Tunaposimama. Hatuikiuki Qur'ani wala hatukiuki sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam tukaleta ya kwetu ambayo ilikuwa inakwenda kinyume na Qur'ani na sunna. Kama qala al-Imam Ahmad ibn Hanbali alayhi rahmatun min Allah, kama ambavyo al-Imam Ahmad ibn Hanbali alivyosema, nasifu Allah bima wasafa bihi nafsahu, sisi tunamsifu Allah jalla jalaluhu Kwa vile ambavyo alivyokuwa amejisifu yeye mwenyewe, kwa zile sifa ambazo Allah alizokuwa amejisifu yeye mwenyewe, wa bima wasafahu bihi rasuluhu, na kwa zile sifa ambazo amesifiwa kwa sifa hizo na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. La natajawazu alqur'ana wal hadith, sisi hatuikiuki Qur'ani wala kuzikiuka hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, bali macho yetu yote, akili zetu zote, fikra zetu zote tunazielekeza katika Qur'ani na Sunna, vile ambavyo Qur'ani inavyotuelekeza, vile ambavyo Qur'ani inavyotujulisha, vile Qur'ani ambavyo inavyotuelimisha, vile Qur'ani ambavyo inavyotuongoza, ndivyo sisi tunaelimishika, ndivyo sisi tunaongozeka, ndivyo sisi tunapata kujua usahihi ni upi tuufuate, na ule ambao uliokuwa sio sahihi tunapata kujua kuweza kuepuka. Kadhalika vile vile tu macho yetu yote, akili zetu zote, fikra zetu zote tunaziangalia hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, vile ambavyo zinavyotuongoza ndivyo ambavyo sisi tunaongozeka. Wa qawluhu rahimahullahu ta'ala, na kauli yake rahimahullahu ta'ala, min ghairi tahrifin wala ta'tilin, pasi na kubadilisha, wala ta'tilin, wala kugeuza zile maana, wala takyifin, wala kuleta kaifia, wala tamthil, wala kumithilisha. Hadhihi umuru arba'atun, haya ni mambo manne. Hadhara Sheikh rahimahullahu ta'ala minha, Sheikh ameyatahadharisha mambo hayo manne, au ametahadharisha Sheikh kutokana na mambo hayo manne. Wa anna alwajiba, na kwamba jambo lilokuwa la wajib, an tuthbata asma'u wasifat, ni kuthibitishwa majina ya Allah na sifa zake, ma alhadhar shadid min alwuqu'i fi shay'in min hadhihi alumuri arba'ati, ma alhadhar shadid, pamoja na kuchukua tahadhari iliyokuwa kubwa sana, min alwuqu'i, kutokana na kutumbukia na kuingia, fi shay'in, katika sehemu, min hadhihi alumuri arba'ati, katika mambo haya manne. Lianna kulla min hadhihi al-umuri arba'a, kwa sababu kila moja au kila katika mambo haya manne, yuaddu ilhadan, inahesabika kwamba ni kubadilisha na kupindisha, fi asma'illahi wa sifatihi, inahesabika kwamba ni kupindisha na kubadilisha na kugeuza na kwenda kinyume na yale majina ya Allah na sifa zake Allah azza wa jalla. Wa rabbuna yaqul, na hali ya kuwa Mola wetu azza wa jalla anasema, walillahi alasmaul husna, na Allah ana majina ambayo yalikuwa mazuri, fad'u biha, fad'uuhu biha, basi nyinyi muiteni kwa majina hayo na muombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, na waachilieni mbalini na wapuzilieni mbalini na kuweni mbali nao wale ambao wenye kubadilisha katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'malun, viumbe watakuja kulipwa kwa yale ambayo wao walikuwa wanafanya. Sayujzauna, watalipwa viumbe ma yale ambayo kanu ya'malun, yale ambayo wao walikuwa wakiyafanya. Hayo Allah anaeleza katika sura Al-A'raf aya nambari 180. Wa hadha tahdidun, basi na hichi ni kitisho, wa waidun, na ni makemeo, likulli man yulhidu fi asma'i llahi au sifatihi tabaraka wa taala. Hichi ni kitisho ambacho kilichokuwa kikubwa sana na ni makemeo ambayo yalikuwa makubwa sana na ni kutahadharishwa watu na vile vile kutanabahishwa watu, likulli, kwa kila yule ambaye man yulhidu, ambaye mwenye kupinga na kubadilisha, fi asma'i llahi, katika majina ya Allah, au sifatihi tabaraka wa taala, au sifa zake Allah tabaraka wa taala. Wal ilhadu, na jambo la kubadilisha na jambo la kupindua na kubadilisha, turukun kathiratun, jambo hilo kuna njia nyingi sana, wasubulun mutaaddida, na njia ambazo zilikuwa nyingi zenye kuhesabika. Lakinaha yajmauha, lakini njia zote hizo na subuli zote hizo zinakusanywa na wasful ilhad, zinakusanywa na sifa ya nini? Ya ilhad. Kwa maana kila ambaye atakayekuja na ile njia ya kubadilisha, basi huyo atakuwa amefanya kitu kinachoitwa ilhad, amebadilisha maana, amebadilisha kile ambacho kinachotakana kukileta akakipindua. Minan nasi, anasema shekhi, katika watu, man ilhaduhu, Wako wale ambao kupindua kwao na kubadilisha kwao, taharifu ni kubadilisha lafdhi zile ambazo zilikuwa zimekuja ambazo zinazungumzia sifa za Allah na nini, yani zinazungumzia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kubadilisha kwa jumla wake. Wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man ilhaduhu takyif, wako wale ambao kubadilisha kwao ni kuleta kaifia, yani kaifia, wakaleta kaifia katika majina ya Allah na sifa zake. Wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man ilhaduhu tamthil, wako miongoni mwa hao kubadilisha kwao ni kumithilisha. Wa minan nasi man ilhaduhu ta'til, na wako miongoni mwa watu kubadilisha kwao ni ta'til, yani kubadilisha ile maana, yani wao hawabadilishi ile samo, yani kwamba as-sami'u wanabadilisha kile ambacho kinachojulishwa katika ile maana ya tamko as-sami'u au al-basir au katika jina lolote au katika sifa yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao ndio wanafanya nini? Wanabadilisha. Fahadhihi umurun, basi haya ni mambo yajibu an yuhdhara minha ashadda alhadhar, ni wajibu kutahadharishwa, kuchukuliwa tahadhari, ukubwa wa kuchukuliwa tahadhari, kwa tahadhari ambayo ilikuwa kubwa sana. Qauluhu, kauli yake ambayo alikuwa amesema, min ghairi tahrifin, pasi na kubadilisha, ay min ghairi tahrifi lihadhihi alasma'i wasifat, pasi na kubadilisha yani majina ya Allah haya na sifa zake, sawaun bitahrifi alfadh, sawa kwa kubadilisha yale matamshi yake, au bitahrifi almaani, au kubadilisha zile maana zake. Wa tahrifu alalfadh, na kubadilisha matamshi, yakunu mathalan biziyadati harfi, inakuwa kwa mfano ni kuzidisha herufi, au bihadhfi harfin, au kwa kuiondosha herufi. Limekuja jina la Allah, imekuja sifa ya Allah, kwa hiyo mtu akaondosha herufi, anajua mimi nikiondosha herufi hii hapa itakuwa maana hapa ishabadilika, itakuwa hapa sasa ili jina litakuwa lijulishi katika mweko huu. Kwa hiyo akaona iondoshe ile herufi moja, au kama ilikuwa ina ha, yani kuna zile herufi ambazo zina nukta nukta, basi yeye akaona aziondoshe zile nukta, aziache bila nini, bila nukta. Pia ni katika jambo la kubadilisha, na mtu akifanya hivyo anakuwa ameingia katika makosa ambayo kwa makubwa. Au bihadfi harfin, au kwa kuondosha herufi, au bitaghyiri harakatin, au kwa kubadilisha ile haraka ambayo ilikuwepo i'rabia, yani haraka ya kiirabu ile ambayo ilikuwa ipo pale, bihaithu yataghayyaru almaana, kwa namna ambayo ile maana itakuwa imefanya nini, imebadilika. Ndivyo ambavyo panapokusudiwa maana ya tahrifu alfadh. Wa tahrifu almaani, na tahrifu almaani yakunu bi'ata'i lafdhi madlula lafdhin akhar, inakuwa kubadilisha maana ni kutoa ile lafdhi maana ambayo ya tamko jengine ambalo lilikuwa lijulishi tamko lile. Unajua tamko hili linajulisha maana yake hii, kwa hiyo wewe ukaleta maana ambayo ilikuwa julishi maana hii tamko hili, ukaleta maana nyingine. Mfano istawa, mtu anasema nini? Istaula, yani anajua kwamba hii sio maana yake. Istawa bi maana ala wartafa, kwa hiyo yeye anaibadilisha, analeta istaula kwa maana kutawalia. Sasa wewe ukisema kwamba Allah ametawalia arshi, nini maana yake? Maana yake kwamba hii arshi mwanzo alikuweko huyo alomiliki mwanzo, kwa hiyo labda palitokea vita, yani akamuua yule au akamshinda katika vita vile, kisha yeye ndo akafanya nini? Akatawalia, sio? Au alirithi yeye kupitia kwa wazazi wake ndio akatawalia. Sasa hii ni maana ambayo kwa rongi, kwa sababu Allah yeye ni tangu na tangu, hana mwanzo wake ambao ulikuwa unajulikana kwamba labda Allah ameanza mwanzo wake ulikuwa kadha. La, Allah hana mwanzo, yeye ni wa tangu na tangu, na yeye Allah ndio ambaye atakabakia milele na milele. Huwa al-awwal wal-akhir, yeye ndio wa mwanzo na yeye ndio wa mwisho, Allah jalla jalaluhu. Na watu wengine wanataka kumfikiria Allah, kwani yukoje hasa? Ukiona zinakujia fikra hizo, fahamu kwamba huyo ni shetani, alayhi la'natu min Allah. We mwenyewe usimfikirie Allah, jifikirie wewe mwenyewe. Hii sauti yako, kwani mpaka ikawa inatoka sauti hii inatoka wapi? Tumefahamu? Ikiwa unashindwa hapo, basi usiende kumfikiria Allah. Wewe kile ambacho anachokuelezea Allah kithibitishe na kifanye nini, kijue kwamba hichi ni cha kweli, na kile ambacho Allah alichokuwa amekataza basi katazika nacho. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wewe katika maungo yako amekupa maajabu makubwa sana. Sasa wewe hutaki kwanza kutosheka na maungo yako, unataka kwenda kumfikiria nani? Kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni shetani, anakutoa katika nini? Anakutoa katika ule usawa kidogo kidogo. Anaweza akakujia akakumwambia, mbingu kaiumba Allah, ardhi kaiumba Allah, Milima kaiumba Allah, binadamu kaumba na Allah, majini wameumbwa na Allah. Ehe, alimuumba Allah ni nani? Simefahamu. Sasa akikufikisha hapo, fahamu kwamba huyo ni shetani. Mtume anakwambia koma, usifikirie hivyo tena, mlani shetani, kwa sababu shetani lengo lake ni kumtoa mtu katika utiifu, na kiumbe akitolewa katika utiifu wa kiitikadi, itikadi yake sasa ikaingiliwa mambo, ikawa sasa ana mawazo tofauti tofauti katika fikra zake, yani ile imani ile kwa sahihi ikawa imetoweka kwake yeye, akawa yeye anaamini kwamba dunia ni nature tu, akawa yeye anaamini kwamba Allah hakuna. Kwa nini? Allah ana maasi yote haya, na yeye Allah hataki kuasiwa, senge adhibu ingeangamiza. Hakuna Allah bana. Tumefahamu? Fahamu kwamba mtu huyu akiwa anaitakidi hivyo amepotezwa, kupotezwa ambako kulikuwa kwa ukubwa kabisa. Na kila wakati unatekana kwamba mlani shetani, kumlani shetani ambako kulikuwa kubwa kabisa. Mwingine yeye anaweza kaomba dua, kaomba dua wewe, kaomba dua, kaomba dua, akasema anaweza akakaa tu sehemu, labda akamsikia mtu pale anasema jamani, tumtegemeeni Allah. Allah gani? Mimi Allah simtegemei bana, kwa sababu Allah yeye yani nimeshamuomba, kupewa kumuomba, mimi naona kwamba kama hakuna Allah, hakuna Allah, mtu tu afanye mambo yake afe basi, lakini hakuna. Nani alisema hivyo? Huyo ni shetani ambaye anakuchezea na anakuzaini na anataka kwamba wewe upotoke moja kwa moja. Na shetani siku zote ana mbinu tofauti tofauti za kumpotoza kiumbe. Anakujia kwa fikra hizi, anakujia kwa fikra zile, anakujia kwa mawazo haya, anakujia kwa mawazo yale, alimradi akutoe katika utiifu, akutoe katika jambo la kuitakidi itikadi ambayo iko sahihi. Itikadi hiyo mtu akizaliwa na anazaliwa nayo itikadi ya Uislamu. Sasa anakuja kidogo kidogo shetani anaivunja itikadi hiyo. Akiweza kufanikiwa kuivunja itikadi hiyo, ndiyo sasa anakuwa yeye kashapata wafuasi. Wafuasi hao wanakuwa wanatia nguvu yale mambo ya kishetani na yale mambo ambayo ya kumshirikisha Allah, yale mambo ambayo ya kumwasi Allah, basi ndiyo anakuwa anapata nguvu, kwa sababu shetani tayari kashavunja ile misingi ambayo ilikuwa iko sahihi ya kuhakikisha kwamba watu hawamjui Allah tena, hawa watu hawana tawakuli tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akifanikiwa hapo shetani, basi amefanikiwa kuliko ukubwa kabisa. Na ndio maana watu wa Nuhu walipolinganiwa walikuwa ni wagumu sana kulinganika, na ndio maana ukizingatia kaumu za watu wengi zilikuwa ni ngumu sana kulinganiwa, zikalinganika zikarudi katika ule usawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna misingi ambayo ilikuwa mama, ile misingi imevunjwa na shetani, na shetani alifanikiwa kuivunja misingi hiyo, ndiyo sasa akapachika ile misingi yake, misingi ambayo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alipofanikiwa kuiasisi misingi hiyo, ndiyo sasa watu wakawa wanamshirikisha Allah, na yale ya tauhidi ndio anayaona kwamba mambo ambayo yalikuwa yafai katika jamii, ndio mambo ambayo yalikuwa wao wanatakana wapige vita yasisimame mambo yale, kwa sababu tayari kuna misingi shetani kaiasisi. Sasa watu wanatakana kwamba hii misingi ya tauhidi waiasisi, hii misingi ya tauhidi inatakana ikite katika nyoyo, ili isije kaharibiwa na ile misingi ya kishetani. Alayhi la'natun min Allah. Naam, qawluhu, qawli yake, wala ta'til ay wala jahdi, wala hakuna kupinga, wa takdhib, na kukadhibisha, biha, katika hizo sifa za Allah na majina yake, wa adam ithbat, na kukosekana kuthibitisha. Lianna ta'til, kwa sababu ta'til huwa nafyu, ni kukanusha. Ta'til maana yake ni kukanusha. Wa qawluhu, na kauli yake, wala takyif, wala kuleta kaifia, ai maana yake wala khawdhin fi ma'rifati kaifiyatiha, wala hakuna mtu kuzama kwenda dipu katika jambo la kutaka kutambua kaifia yake. Unaambiwa wewe Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yeye mwingi wa rehma amestawi juu ya arshi. Unataka kujua kwamba amestawi vipi, amekaa vipi kwa juu ya arshi, usende dipu, kwa sababu yeye mwenyewe Allah amefupilizika kukuelezea wewe mja wake kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa. Hajasema kwamba amestawi vipi, kwa kuwa kwamba yeye Allah hajasema amestawi vipi, na alikuwa hashindwi Allah wala hajashindwa kukuelezea wewe kwamba amestawi vipi, lakini Allah amefanya hayo kwa hikima yake. Kwa hiyo na wewe unatakana uchukue yale ambayo Allah aliyokuwa amekuelezea. Kadhalika ikiwa kwamba mtume ameeleza sifa miongoni mwa sifa za Allah, basi wewe unatakana ufupilizike katika ile sifa ambayo ilikuwa imeelezwa kwa vile ambavyo ilikuwa imeelezwa, sio kwamba useme kwamba amestawi kadha, amestawi kadha, amestawi hivi, amestawi hivi, la, bali alistiwa'u ma'rufu, kustawi kwa Allah kunafanya kunajulikana, lakini kaifia ndiyo nini? Majhulu. Yani ile kaifu ile ndiyo nini? Majhulu, haijulikani kwamba kaifia yake iko vipi. Sasa wewe ukisema kwamba haiwezekani kwamba isiwe kaifia ipo, ndiyo kaifia ipo, hujaambiwa kwamba haipo ati. Umeelewa? Kaifia Ipo katika sifa zote za Allah zinazo kaifia, lakini hizo kaifia Allah hajazieleza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuzijua, wala mtume hajazieleza hizo kaifia zikoje. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya kuzieleza, lakini Allah ana kaifia. Tumefahamu majina yake Allah ana kaifia, sifa zake Allah zina kaifia, lakini je, hizo kaifia zimeelezwa? Ukisema ndiyo, lete dalili ya kusema kwamba zimeelezwa wapi. Ukisema hapana, basi tosheka na vile ambavyo Allah alivyoeleza. Usiingie ndani, kwa sababu ukiingia ndani utakufuru, na ukikufuru ina maana shetani kashakuweza, kashakuchukua, kashakutoa upande wa Allah, kashakuingiza katika upande mwingineo. Fala yuqal, kwa hiyo hapasemwi kaifa istawa, vipi Allah amestawi, au hapasemwi kaifa yanzilu, vipi Allah anateremka. Unapoambiwa yanzilu rabbuna ila samai dunia, vipi anateremka Allah? Kwa hiyo watu ambao wanabadilisha hizi sifa na hizi maana zinakuja katika kueleza Allah anateremka, Allah amestawi, hawa ndio ambao walikuwa wamemfananisha Allah na viumbe. Ndio akaona sisi tukisema kwamba Allah anateremka tutakuwa tushamfananisha na kiumbe. Maana yake yeye akili yake imekwenda kama vile mtu anapoteremka katika ngazi, au kama vile mkwezi amepanda mnazi akishakaa anateremka kutoka katika mnazi, au kama vile ambavyo mtu anapoteremka katika lifti, au kama vile ambavyo anapoteremka mtu kwa kamba. Sasa akaona kwamba hii itakuwa itaingia moja katika huku kuteremka kwa kiumbe tu. La, kuteremka kwa Allah hakufanani na viumbe vyake, na sifa ya Allah haifanani na sifa yake. Au kaifa yaduhu, vipi mkono wake ulivyo. Mwingine akisema mkono, basi oho, unakuja du mkono wa Allah, shafananisha na viumbe vyake. La, mkono wa Allah haufanani na viumbe vyake. Na haya tunazungumza mara kwa mara kwamba hata hii mikono ya viumbe kwa viumbe haifanani. Wewe unaweza ukatoka tu usiku hivi vap, yani njia yako unapita ukaliona kono tu limeziba njia, kono likaziba njia hop, ehe. Yani wewe binafsi kama ume nini, kama umeweza basi utakimbia mbio, na ukishakimbia mbio uko mbele utasema nimeona mkono, lakini ule mkono si wa binadamu. Kwa nini ukasema si wa binadamu? Nini kilichokupelekea wewe useme si wa binadamu? Kwa sababu umetofautiana na mkono wa nani? Wa binadamu, kwa ile kaifia ambayo uliona ule mkono. Ndio maana ukasema mkono si wa binadamu. Nimemwona mtu lakini yule mtu si binadamu. Kwa nini ukasema si binadamu? Kwa sababu kaifia yake haifanani na binadamu. Au unaweza kusema nimeuona uso, uso ule sio binadamu. Kwa nini ukasema sio binadamu? Kwa sababu uso ule haufanani na uso wa binadamu, ni uso tofauti. Kwa hiyo jini wana uso na binadamu wana uso, wote wanaitwa uso na wana mikono, na binadamu pia ana mikono, lakini mikono ya majini na mikono ya binadamu haifanani. Tumefahamu? Mikono ya majini na mikono ya binadamu haifanani. Uso wa binadamu na uso wa majini haufanani. Mbwa ana uso na binadamu ana uso. Punda ana uso na binadamu ana uso, lakini uso wa punda haufanani na uso wa nani? Wa uso wa mwanadamu. Leo hapa akiingia tu mwanadamu, wote ni mwanadamu, lakini uso wake tu ukawa ni uso wa punda. Tumefahamu? Alisha kusema salamu alaikum, alisha sote tukamwangalia hivi, lakini kwamba kila kitu ambacho kilichokuwa katika hichi kichwa cha punda, lakini anazungumza binadamu. Alisha kusema subirini kidogo. Yaani itakuwaje? Patakalika. Subirini kidogo na maneno mazuri nitakayokufikishieni. Kila mmoja kama akastahimili basi kule kwenye ukuta. Fahamu? Kwenye ukuta kule. Yaani mtu akafika kule kwenye ukuta. Kama mtu hatakuwa hataenda kupatikana barabarani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kwamba ameingia kiumbe, ule uso wake moja kwa moja, pamoja na kwamba shakli yake yote chini binadamu, lakini ule uso wake umetofautiana na nyuso zetu. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kitakachotupelekea sisi ufeni tukatae kwamba ile zile akili zetu zikatae, tusiweze kukaa naye yule kwa hafla hafla. Na ikiwezekana kama tunaweza kumwambia subiri huko huko kwanza, utuambie ilikuwaje mpaka wewe ukawa hivyo. Kama tunaweza maana yake kumwambia, kama hofu zetu hazitakuwa kubwa, tuambia subiri kwanza, usisogee, kaa huko huko. Ehe, umekuwaje wewe ukawa hivyo? Ah, mie ni mtu fulani, nimependa kwamba niwe hivi. Tumefahamu? Au kama unakutana naye njiani, hutomsikiliza. Yaani ukutana naye njiani kwa kesho akutajie kwamba mimi ni mtu fulani, tena akutajia jina la mtu ambaye wewe unamjua, hutokubali. Nimefahamu?
Hutokubaliana naye kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamjua mtu fulani jana amekutana naye, leo kwa nini awe hivi? Umeelewa? Naam. Kaifa sam'uhu, au kwamba pakaulizwa vipi usikivu wake. Hadha sualun batilun, swali hili ni swala ambalo kwa batil, tena la kibida. Liannana ukhbirna, kwa sababu sisi tumepewa habari bi asma'illahi azza wa jalla, tumepewa habari kuhusiana na majina ya Allah azza wa jalla wa sifatihi, na sifa zake. Walam nukhbar, lakini sisi hatukupewa habari bikaifiyatiha, kupewa habari kuhusiana na kaifia zake. Fanuthbitu, kwa hiyo sisi tunathibitisha ma ukhbirna, yale ambayo ilikuwa tumepewa habari bihi, kuhusiana na mambo hayo. Wala nakhudhu, wala sisi hatuzami na tukaingia dipu fima lam nukhbar bihi, katika yale ambayo hatujapewa habari. Walihadha al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala qala, na kwa ajili hii ndiyo akasema al-Imamu Malik alayhi rahmatun min Allah, al-istiwa'u ma'lumun, kustawi kwa Allah kunajulikana, wal kayfu majhulun, na kaifia ni jambo ambalo kwa lijulikani. Ile kaifia ile ni jambo ambalo kwa lijulikani. Na ndio mwisho akasema wasualu anhu bid'a, na kuulizia kwamba amekaa vipi Allah, amestawi vipi, ni uzushi. Kule kuuliza swali hilo ni uzushi, na hawaulizi swali hilo isipokuwa watu wa bid'a ndio ambao wenye kuuliza. Mtu wa sunna haulizi jambo hilo, kwa sababu kuna misingi ambayo inamuongoza mtu wa sunna kuto kuuliza swali hilo. Ai la na'lamuhu, sisi hatujui. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine qala, akasema alkaifu ghairu maqul, kaifia manake si yenye kufahamika kiakili. Ai la naqiluhu, sisi hatuifahamu kwa akili zetu. Qauluhu, kauli yake, wala tamthil, wala kumithilisha, ai li shay'in min sifati llahi, kumithilisha chochote kile katika sifa za Allah azza wa jalla, bisifati almakhluqin, kumithilisha na kufananisha na sifa za viumbe. Kaan yuqal, kama vile kusemwa sam'u Allahi kasam'ina, usikivu wa Allah kama usikivu wetu, au basarullahi, au uoni wa Allah kabasarina, kama uoni wetu. Taala Allahu, Allah ametukuka na ametakasika na amekuwa juu. Wataqaddasa an dhalika, na Allah akatakasika kutoka na hayo. Hapo fanani usikivu wa Allah ufanani na usikivu wetu sisi, kuona kwake Allah hakufanani na kuona kwetu sisi. Wa hadha tamthilu kufrun billahi, na kumithilisha huko ni kumithilisha ambako ulikuwa kwa kumkufuru Allah. Walmumathilu kafirun, na mwenye kummithilisha Allah na viumbe vyake ifahamike na ieleweke na ijulikane kwamba huyo ni kafiri. Wa man yaqulu, na yule ambaye atakasema inna yada maabudihi kayadihi, kwamba mkono wa yule ambaye mwenye kuabudiwa ni kama mkono wake, manake mkono wa maabudihi, wa yule mwabudiwa wake, kayadihi, kama mkono wake. Nini maana yake? Maana yake mkono wa yule ambaye kiumbe anamwabudia, mkono wa mwabudiwa wake ambaye ni Allah Mola wake, ni sawa na mkono wake yeye yule kiumbe anamwabudia yule mwabudiwa wake. Wasamaahu, na kwamba usikivu wake kasamihi, kama usikivu wake. Wabasarahu, na uoni wake, kabasarihi, kama uoni wake. Hadha la yaabudu Allah azza wa jalla, huyu atakayesema haya hamwabudii Allah azza wa jalla, itakuwa anamwabudia mwingine asiyekuwa Allah jalla jalaluhu. Kama qala baadhi salaf, kama ambavyo alivyosema baadhi salafi salih, walmumathil yaabudu sanaman, na mwenye kumithilisha siku zote anaabudia sanamu. Yoyote yule ambaye unamuona kwamba anamithilisha kummithilisha Allah na viumbe vyake, fahamu kwamba huyo anaabudia sanamu. Ndiyo wengine wakafikia pahala wakasema kwamba yani wewe kiumbe wewe ndani yake ndio yumo Allah, ndio yumo nani? Yumo mwabudiwa. Yani wewe ni kiumbe, akasha wewe ndani yake kuna mwabudiwa. Yani wewe ni kiumbe, pati yako ni kiumbe, na wewe pati nini? Ni mwabudiwa. Simeelewa? Sasa hawa wamemithilisha wakakufuru kwa kusema maneno yao hayo. Kadhalika wengine wakamithilisha, ndio wakatengeneza vinyago, ndio wakatengeneza kadha, ndio wakatengeneza hivi, lengo na madhumuni kwamba wao wamemmithilisha Allah na viumbe. Na wale ambao wanaofanya kazi za vinyago, kazi zile hazifai, watafute kazi nyingine za kufanya. Kazi za kuchora taswir, kuchora vinyago vile, picha za viumbe wenye roho hazifai. Mtu anatakana aziache kazi zile. Kama yumo au mtu anamjua jamaa yake anafanya kazi zile, aziache kazi zile. Ni kazi ambazo zilikuwa haramu kuzifanya, hazifai kazi zile kuzifanya. Ni kazi ambazo zilikuwa mbaya sana, na ndio maana unakuta wanunuzi wake ni wazungu. Wazungu wao kwa sababu wanamshirikisha Allah, Wazungu wao kwa sababu wana mambo mengi ya kumkufuru Allah, mtu anakuja kununua sanamu, lengo na madhumuni anatafuta sanamu ambalo lilokuwa linacheka au anatafuta sanamu ambalo lilokuwa liko katika heia fulani. Kwa hiyo yeye ndo anasema huyu atakuwa Mungu wake wa kitu fulani, akesha anatafuta kinyago chengine ambacho kilichokuwa kiko katika haia fulani, atasema huyu ni Mungu wangu wa siku fulani. Akesha anatafuta kinyago chengine kilichokuwa kifanani na kinyago kile, anasema huyu atakuwa Mungu wangu wa siku fulani. Sasa wewe ambao ulikuwa umefanya kazi zile, kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza akasema, inna shadda an-nasi yawma al-qiyamati al-musawwirun, inna shadda an-nasi adhaban yawma al-qiyamati al-musawwirun, hakika watu ambao watakokuwa na adhabu kali siku ya kiyama ni wale ambao wenye kutasawir, yani kupiga picha au kutengeneza vitu ambavyo vilikuwa vyenye roho. Hawa ni watu ambao watakokuwa na adhabu kali sana, ni watu ambao walikuwa kwamba ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu haifai kutengeneza vinyago. Sasa sio wengine tunauza nguo madukani mwetu, lazima tuwe na masanamu tunayavisha nguo. Yaani wewe huwezi kuuza nguo, kwani hakuna henga za kuweka nguo mpaka uchore masanamu, uweke masanamu akisha ndio yavishe nguo. Wateja atakuwa waji. Kama utakuwa umeacha lillahi taala, basi wateja atakuwa ni wenye kuja tena, ndo atamiminika kwa wingi sana. Ya nini kununua masanamu ukayaweka pale? Haifai jambo lile. Sasa kama una duka ambalo la nguo, ondosha masanamu, yaweke mbali masanamu, eka nguo, eka henga, zininginize nguo zako na watu watakuja kununua, kwa sababu wewe unamuomba Allah. Ile kutafuta riziki unamuomba Allah, lakini usipite katika uslubu ambao ulikuwa wa haramu, usipite katika uslubu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameukataza. Ni jambo ambalo lilikuwa baya sana. Sasa utakuta watu wengi, yani wengine kazi zao ndo hizo sasa za masidi. Kuna maduka ya CD, hao mje kuyaona nyinyi. Yaani mtu duka lake special ni CD. Anabani CD, anachoma CD, yani ndo special duka lake hilo. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa yafai. Tafuta sababu nyingine ya kazi ambayo ilikuwa ya halali, kazi ambayo ilikuwa ni nzuri. Kazi zile si kazi ambazo mtu za kuzifanya. Manake ndo wateja wanakuja kwa wingi, vijana wanapenda CD hizi, wanapenda CD, kuna CD nyingine hizo za mambo ya kitu kizima, inakuwa bei yake kubwa kidogo, hizo ndo hazikai. Sasa huu si ushenzi? Huu si ushenzi, huu ni ushenzi. Na ni jambo ambalo kwa baya hili. Lakini watu utakuta kwamba wanafanya. Sasa ikiwa kwamba sisi hatukuyasema haya, watu wataendelea kuyafanya na watu wataendelea kuwa nayo mambo haya, lakini jambo ambalo lilokuwa halifai. Muislamu wa kweli mwenye kuchunga Uislamu wake na akajua kwamba iko siku mimi nitakufa na nitarudi mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala na nitahesabiwa kwa haya ambayo nawafanya. Kwa hiyo hata katika jambo la kutafuta kwako riziki, chunga mipaka. Chunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiingie katika mambo ambayo yalikuwa ya haramu, mambo ambayo yalikuwa yafai. Kwa hiyo watu wa vinyago, watu ambao wasidii, watu sijui wa kuweka mambo hayo ambayo yalikuwa hayafai, mtu anatakana kwamba epukane nayo. Na riski ziko nyingi. Wakati uko hai, ukitafuta sababu nyingine, Allah atakuruzuku tu riski ambayo ilikuwa ni nzuri. Tena atakupa tu uwezo. Yani man taraka shay'an lillahi awadhahu Allah minhu. Yani mtu ambaye atakiliacha jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atampa mbadala wake. Yoyote ambaye mwenye kuliacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah atampa mbadala wake. Lakini sio kwamba wewe uendelee, sasa hivi maisha yamekuwa magumu bana, riski zimekuwa ngumu, wacha mimi kwanza nianze hapa hapa kwenye CD, mtaji wangu kwa mzuri, nitaacha mimi haya. Ukifa je? Ukifa kwamba wewe unachonga vinyago, ukifa kwamba wewe una nini ya masidi na ndani yake una munkarati nyingi na unazieneza munkarati hizo. Mimi ni yangu nzuri tu, manake nafanya biashara na tafuta riski na vitu kama hivyo. Wewe umechonga sanamu, mzungu kaja kununua sanamu na yeye ndo anaabudia ile sanamu. Lau kwamba wewe ungekuwa hujalichonga ile sanamu, yeye angeabudia. Lakini wewe umechonga sanamu na yeye ndo akaja kuabudia. Kwa hiyo ina maana na wewe kuna mzigo wako pale wa madhambi. Sasa unatakana kwamba umche Allah sana, uachane na biashara hiyo. Kadhalika katika hayo masidi kuna maovu mengi ambayo yanafanyika. Kwa hiyo wewe katika ule uovu ambao watu wanaangalia ule uovu katika yale masidi, na wewe una mchango mkubwa sana. Sasa mtu achane na biashara hizo, atafute biashara ambazo zilikuwa ni nzuri na biashara ambazo zilikuwa zitakazomweka katika pahala pa kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Asema kama qala baadhi salaf, kama ambavyo walivyosema baadhi ya salaf, Walmumathilu ya'budu sanaman, na mwenye kumithilisha anaabudia sanamu. Dhakarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ameyataja hayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu' al-Fatawa, katika Majmu' al-Fatawa juzu ya 5 kurasa 196. Amma rabbuna jalla fi ulahu, amma mola wetu jalla fi ulahu, fasifatuhu taliqu bihi, sifa zake ni sifa ambazo zinaendana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa, hapakuwa, kamithlihi, kama mfano wake Allah, shay'un, chochote kile. La samia lahu, hana somo ambaye alikuwa amefanana na yeye katika majina yake, katika sifa zake. Wala mathila fi shay'in min asma'ihi wa sifatihi, wala Allah hana mfano wake kwa chochote kile katika sifa zake na majina yake, wala kufanana kwake kimaumbile, kwamba labda vile alivyo Allah ndivyo alivyo nani, alivyo kiumbe wake. La, jambo hilo Allah hafanana na viumbe wake tabaraka wa taala. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakufanana na yote yule. Walam yakul lahu, hapakuwa kwake yeye kufuwan ahad, kwamba kuna mfanano wa yoyote yule, kwa maana hakuna yoyote ambaye alikuwa amefanana naye. Fatamthilu sifati llahi bi sifati almakhluqin hadha kufrun billah, basi kule kumithilisha sifa za Allah na sifa za viumbe, jambo hili ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilhadun fi asma'ihi wa sifatihi, na kubadilisha maana na kubadilisha katika majina yake na sifa zake jalla wa ala. Tufikieni hapo kwa leo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea qala rahimahullahu taala amalan biqawlihi taala qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahu a'lam.